Wakichangia maoni ya bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka 2012-2013, mbunge wa Kawe Mheshimiwa Halima Mdee amesema wananchi wamekuwa hawana imani na utekelezaji wa zoezi la kuwaondoa wavamizi hao katika maeneo ya wananchi.
Sasa mimi niseme hivi, wananchi wangu nimeshawaambia kwamba kama mnaona vyombo vya dola haviwasaidii, kama mnaona serikali yenu haiwasaidii, tumieni sheria mkononi mwenu na mbunge nitawalinda. Sasa kama kikitokea cha kutokea, kwa sababu polisi hawajatekeleza wajibu wake, naomba wa kwanza mje kunikamata mbunge, wananchi wangu muache.
Sasa tufike mahali tuwe na mipango ambayo ni mwafaka. Maeneo ya viwanda yanajulikana, maeneo ya huduma za jamii yanajulikana, na maeneo ya biashara mbalimbali yanajulikana. Vijana wetu waende huko wafanye biashara, wote wasisongamane mjini.
Kuna wananchi walikuwa na mashamba ambayo tatizo hili limeelezwa na wabunge wengi. Mradi wa EPZ, mashamba yamechukuliwa mpaka sasa toka mwaka 2010, lakini mpaka leo wananchi hawajui hatima yao ya kulipwa fidia. Imekuwa nenda rudi tu. Maeneo ya Ngerengere, Kiegea B, Kipera. Sasa Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nataka kupata jibu.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa William Lukuvi ameomba mwongozo wa Spika kwa madai ya baadhi ya kauli za wabunge zinaweza kuhamasisha vitendo vya umwagaji damu. Katika hatua nyingine, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ameamuru kutolewa nje ya bunge na kutohudhuria vikao vitatu vya bunge kwa mbunge wa Kigamboni Mheshimiwa Faustin Ndugulile baada ya kushindwa kuthibitisha tuhuma za rushwa zilizotolewa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa madiwani wanne wa Kigamboni.
Mheshimiwa Ndugulile, na kutoa nje ya bunge ndio adhabu ninayokupa kwa vikao vitatu mfululizo. Sergeant at Arms, mtoweni Mheshimiwa Ndugulile vikao vitatu mfululizo asionekane hapa. Hiyo ndio adhabu ninayoitoa mimi. Hilo halipo. Halima, nakusamehe kwa mara nyingine. Tabia yako ni tabia isiyokubalika hata kidogo. Ni tabia inayotia aibu. Tafadhali achana na tabia hiyo. Najua unataka umaarufu nikufukuze na wewe ili kesho uandikwe katika magazeti. Sifanyi hivyo. Wewe ninachofanya na kupuuza tu. Tunaendelea.
Awali akijibu maoni ya wabunge, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka ameahidi kuwafanyia kazi maoni yote yaliyotolewa na wabunge wakati wakiwasilisha mchango kuhusiana na bajeti ya matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Kama kuna kesi ya double allocation mtu aniletee. Lakini ni kwamba tuna backlog, matatizo yalikuwepo. Lakini lazima na sisi wananchi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba na sisi tukiri kusudi tu move forward katika hii sekta. Inataka nidhamu. Sasa hivi mji wa Rwanda, mimi nilipokuwa Nairobi, nimepanga mji wa Nairobi. Nairobi nilifanikiwa serikali, niliwaambia mji wa Nairobi unahitaji Metropolitan Authority na inaundwa. Na kwa wale ambao mnakwenda Nairobi mmeshaona nini imetokea. Sasa kwa Dar es Salaam tunajipanga, tumeanza na Kigamboni District.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.